Dada ripota, dada mchambuzi, dada kutokea Jangwani kwenye mita za uwanja, dada kutokea eneo la tukio, dada kutokea parking ya magari. Wewe umedai magari yamepakiwa. Wewe unataka watendaji wa ofisi ya Yanga wapaki wapi magari? Priska, nakuheshimu, ni ndugu yangu, lakini hili swala la wewe kutengeneza ajenda huku mitandaoni umetukwaza sisi watu wa Yanga. Nimekupigia simu, tumezungumza na nimekuelewa na hukuwa na nia mbaya, ila ulichokosea wewe ni kitu kimoja. Wewe ni mtu wa Yanga, ulikuwa una room ya kuacha kurekodi pale ulipokuwa eneo la tukio, kwa sababu ulijivika majukumu ya mwandishi wa habari wakati wewe ni mwanachama na unalipa kadi yako na una uhuru wa kuuliza uwanja umefikia wapi. Ungetoka pale uliposimama mita 800 ungeingia ofisi ya mkurugenzi wa wanachama na masoko wa klabu ya Yanga ukamwambia akupe procedure za uwanja umefikia wapi. Ungekuwa umefanya jambo zuri na la maana na kwetu sisi wana Yanga. Ungerekodi voice, bwana, nipo hapa, zimepita siku 18, siku 20 tokea tumeahidiwa uwanja utaanza kujengwa, hujajengwa, lakini nimeingia ndani pale kwa mkurugenzi kaniambia tujajenga uwanja kwa sababu ya moja mbili tatu. Mimi sioni kama zina mashiko. Tungekuelewa. Mwana Yanga, umevaa jezi ya Yanga, umelipa kadi yako wanachama vizuri. Mwana Yanga ambao unaibrand Yanga kila siku, Yanga inafanya vizuri mitandaoni kwa sababu yako. Leo hii unawapa watu wa Simba shoti ya kutupiga sisi. Unajisikiaje sasa hizi kina mzee wa saluti, kina mzee wa jambia wanaposti clip yako huko na jezi ya Yanga, unaulizia uwanja? Yaani wewe unataka upigishe shoti viongozi wa Yanga waonekane wamekwama kujenga uwanja. Hivi unadhani engineer hataki kuona Yanga ina uwanja? Kina Alex Ngai hataki kuiona Yanga ina uwanja? Sisi wote tunatamani kuona Yanga ina uwanja, ila uwanja sio overnight ya siku moja tu uamke uwanja umejengwa. Kuna kutangaza tenda kwa mkandarasi, sawa, ushapata mtu wa kukujengea eneo la kujenga, kuna vibali kutoka serikalini. Umeona kwa mfano Simba sasa hizi mchakato wao wa kuuza hisa zao umekamilika, lakini bado hawajapata sijui nini kutoka serikalini. Mambo yanaenda kwa process, ndio maana kuna FCC, ndio maana kuna sijui mamlaka za nini. Jangwani pale ni eneo la Yanga sawa, ila umeruhusiwa kujenga. Ukijenga uwanja wakakwambia daraja lao litakuwa lipite juu ya jengo la Yanga. Haya mambo yana process. Dada yangu Priska, umetukosea na tunakuomba ututake radhi. Haukuwa na nia mbaya, ila tunaomba ututake radhi kwa sababu ni mambo ambayo tungeweza kuyafix, tungeweza kuongea ndani tukayamaliza. Sasa hizi umewapa watu content. Nimeumia, nimekupigia simu ili kukuonyesha nimeumia. Nimekupigia simu ili kukuonyesha nimeumia.